Asante, naitwa Mchungaji Valentine Felix Mbuke, ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Beacon Mission Christian Center, ni TAG, kanisa la TAG, na vile vile ni makamu askofu wa jimbo la Mwanza Kusini huku, na ni kiongozi senior pastor kama nilivyozungumza wa kanisa hili. Kanisa hili ni kanisa ambalo linashughulika na mambo mengi, na pamoja na mambo mengi linashughulika na ikiwa ni pamoja na mambo ya jamii, kuzifikia jamii katika mambo mbalimbali zaidi tu ya mambo ya kiroho. Kwa mfano leo katika kuifikia jamii tumekuwa tukishirikiana na mashirika mbalimbali na watu mbalimbali. Mojawapo ni shirika la Compassion International ambalo kupitia kanisa hili la shirika hili la Compassion International tumeweza kuwa na washirika wenza wao kutoka nchi ya Uholanzi au Netherlands. Hawa watu wamekuja na thimu hii Maskatia. Maskatia ni kitendo cha ujasiri cha kufanya mambo ambayo ni kama yanakuumiza, ni vitu vya kihodari ambavyo wanapovifanya basi wanapata watu ambao wanawapa pesa kwa ajili ya kusaidia jamii katika mambo mbalimbali. Na kwa namna hiyo wametutembelea katika nchi yetu ya Tanzania, wameenda maeneo ya Magu, wametembelea maeneo mbalimbali, walishawahi kuwepo Sengerema, na wanapofika wanapitia makanisa yale yanayofanya ushirika wenza na Compassion, na kwa namna hiyo wanapitia jamii, watoto, na wanapoona mahitaji mbalimbali wamekuwa wakisaidia, wanatoa pesa hizo kwa ajili ya kusaidia. Mojawapo ya mambo yanayosaidia ni pamoja na kuwajengea nyumba wale watoto ambao familia zao hazina uwezo wa kujenga nyumba nzuri, lakini kufadhili masomo yao na kufadhili kuwakwamua kiuchumi. Na hiki kitendo chao ambacho wamekifanya, wao ndo wanakusanya pesa, lakini vile vile wanashirikisha wenyeji. Sasa wenyeji kama kanisa letu na makanisa mengine tulitembea nao kilomita 21, kilomita 42, kilomita 62, na wengine walikimbia na wengine waliendesha baskeli. Hivyo ni vitendo vya kijasiri ambavyo wakiviona kwao basi kwao inafanyika kama namna ya kukusanya pesa za kuwasaidia vijana na watoto wanaotoka katika makanisa au no, katika kaya maskini. Sasa hilo ndilo ambalo lilikuwa linafanyika hapa leo. Tumekuwa na ushirika mkubwa, tumetembea maeneo ya Swea, tumezunguka mpaka Luchelele, tukarudi tena kupitia Nyamalango, na tumekuwa na ibada nzuri. Na katika ibada ambayo tumekuwa nayo tumekuwa na mwakilishi wa askofu mkuu wa Tanzania Assemblies of God Dr. Barnabas Mtokambali ambaye aliwakilishwa na Dr. Dominic Ringo, mkurugenzi wa miradi taifa. Lakini vile vile tulitarajia sana kuwa na mkuu wa wilaya na alishaahidi na kujipanga kwamba awepo, lakini akapata jambo la dharura kabisa la kitaifa, na hivyo akamtuma katibu tawala DAS. Tumekuwa na DAS na ametoa speech nzuri sana kwa wachungaji kwa kanisa. Tumekuwa na maaskofu mbalimbali, wachungaji mbalimbali, viongozi wa kata, viongozi wa serikali ya kijiji na mtaa. Kweli tumekuwa na wakati mzuri, lakini zaidi ya hapo tumeshiriki na makundi mengine mbalimbali ya kijamii. Polisi wamekuwa msaada, walitoa magari yao ya ulinzi, yametulinda kote wakati tunazunguka. Tumekuwa na ambulance mbili, tumekuwa na water points kwa ajili ya watu kujipoza, na baadaye tumekuja kuwa na chakula cha pamoja, na vijana wetu vile vile wameweza kuimba wimbo mzuri, na kwa kweli tumefarijika. Imekuwa ni jambo la pekee la baraka, na tunamtukuza Mungu sana kwa hilo. Kwa hiyo haya ni mambo machache, lakini kanisa la BMCC vile vile linashughulika sana na kuwafikia wanafunzi katika hali zote. Tuna wakati mwingine tuna program tunaziita Weekend Challenge. Hizo zina lengo la za kuwakomboa kimaadili wanafunzi wa vyuo vikuu ili waweze kufikia ndoto zao, wamalize vyuo vikuu salama pasipo kupata majanga yoyote ambayo mara nyingi wanafunzi wa vyuo vikuu wanayapata. Lakini kanisa hili vile vile tunafanya umisheni kufikia maeneo ambayo hayajafikiwa, na hivi karibuni kwa miaka sasa karibu mitatu tunawafikia watu wenye makundi maalum tunaita Teen Challenge, watu ambao wana uraibu wa madawa ya kulevya.
Tunao hawa sasa hivi tunawasaidia, tunawafungua kupitia neno la Mungu. Wana programu yao ya mwaka mmoja. Hilo pamoja na mambo mengi ambayo kama kanisa tunafanya la hapa BMCC. Kwa hiyo ningekupenda kukaribisha mtu yeyote ambaye unanisikia na uko katika viunga hivi vya Mwanza au mkoa wa Mwanza, hata Tanzania kwa ujumla. Kanisa hili ni rahisi sana kupatikana, unaweza ukali Google ukaona, na kwa GPS ukiweka tu TAG BMCC basi unaweza ukaongozwa ukafika mpaka mahali hapa. Kwa hiyo hiyo ni kwa ufupi kati ya mambo mengi tulionayo. Asante sana, ya Mungu akubariki sana mtangazaji kwa kunipa fursa hii. Thank you.